Simba mpaka sasa hivi miongoni mwa malengo ambayo walikuwa wamejiwekea, ubingwa tayari wameshakosa, ngao ya jamii wamepata, lakini pia kombe la FA ndo wameshaaga mashindano. Habari kubwa inayozungumzwa sasa hivi, wao wanasaka nafasi ambayo itawawezesha kushiriki michuano mikubwa barani Afrika, manake CAF Champions League. Kwa sasa hivi kwa habari ya ubingwa hizo habari hazipo tena, manake wanajiandaa msimu unaokuja. Nini kifanyike angalau pengine Simba iweze kurejea katika makali yake ambayo yamezoeleka?
Nafikiri jambo la kwanza ni kukubali kwamba mpira ni mchezo ambao unaweza ukawa kwenye climax ukakaa pale, kama utakuwa hauna mahesabu mazuri ya kuweza kufanya reshuffle, unaweza kujikuta unapata anguko kubwa sana, ndio ambacho kinakuta Manchester United, ambacho kimekuta timu kama Juve saizi ukiangalia ina struggle, timu kama Bayern Munich ina struggle kwa sababu ya kushindwa kusoma alama za nyakati. Unajua wachezaji ni watu ambao wanakuwa kwenye peak, wanatoka chini wanafika kwenye peak. Kwa hiyo lazima uwe na makisio kuweza kujua kwenye peak anaweza kadumu kwa muda gani. Kwa hiyo kabla wakati hajamalizika unafanya proper replacement ili kuendeleza kile ambacho yeye alikuwa nacho. Kwa sababu ni chemistry ambayo inatengenezwa. Kwa hiyo sio rahisi leo hii ukawatoa watu pap 11 wote ukaleta wengine wapya kutoka sehemu tofauti tofauti ukawa na timu nzuri, haiwezekani. Kwa hiyo walifanya kosa hilo kwa maana kwamba timu yao ile ambayo ilikuwa ilipata mafanikio ya robo finali waliacha hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo imefika hatua timu almost yote imechoka. Kwa hiyo sasa maeneo yako mengi ya kubadilisha. Na kubadilisha si tu nguvu ya kipesa, lakini pia huwezi ukapata timu nzuri kwa msimu mmoja. Ni lazima unataka uchukue muda. Kama ambavyo wenzao Yanga iliwachukua misimu mingapi? Minne. Wakiwa wana struggle, Simba anatafuta timu ndio wakaja kujipata.
Wanajitafuta.
Kwa hiyo na wao waamini kwamba ni kipindi ambacho wanataka kupitia. Kwa hiyo kwanza wa admit. Yaani ndio wasikimbilie tu kutaka kushindana na Yanga, tumtoe pale Yanga. Hapana, kwanza admit kwamba una safari, jipe time. Punguza pressure ya malengo. Ya malengo ya kawaida. Tengeneza timu, jipe misimu miwili mitatu. Huko unafanya reshuffle, unatengeneza timu yako ili baadaye uje kwenye ushindani. Kwa hiyo lazima kuwe kuna kipindi cha kustruggle. Sasa nilichokiona mimi ni kwamba hawataki kuruhusu kipindi kifike. Yaani hawataki, wanataka yani ufue nguo muda huo, muda huo upige pasi yani ikauke, nyooshe uvae.
Watu wanaona alikosa kombe muda mrefu.
Haiwezekani. Mpira uko hivyo. Kwa hiyo ndio unakuta wakati mwingine wanafanya sajili ambazo ni za pressure na haziwezi kuwasaidia.
Na
Kuna wachezaji wengi wanawachukua wazuri, lakini kwa nini hawafanyi vizuri? Kwa sababu wako kwenye pressure kubwa. Kwa hiyo kile kipindi ambacho anatakiwa aweze kuzoea timu tayari anaonekana hafai, anaondolewa. Huyu Guede angekuwa yuko Simba washamfukuza siku nyingi. Lakini ona Yanga kwa sababu hawana pressure, wanamtumia, wanamwacha, wanamtumia mpaka anaanza kuja kujipata. Sawa? Anakuja kuwasaidia. Kumbuka Lomalisa alivyokuja, the same. Kumbuka hata nani Azizi alivyokuja, the same. Kwa hivyo kwa lazima ukiwa na timu ambayo ina uwiano mzuri, mchezaji anza akaja akawa na kipindi cha kusubiri, akaja akaonekana. Hao wote wanaokuja na kuondoka sio wote wabovu. Lakini kutokana na pressure ya kutaka kushindana na wenzao, ndio wanataka ufike leo hii mechi 5 ufunge magoli 6 mangapi hivyo. Uwezi nenda. Kwa hiyo lazima wakubali, warudi chini, wajipe time, waambie mashabiki wao kwamba tupo kwenye kipindi cha kutengeneza timu, kwa hiyo hatuna malengo makubwa. Ikitokea tumechukua ubingwa fine, tukikosa tuna misimu miwili mitatu ya kuweza kujipanga ili kila mmoja asiwe na nini na pressure. Lakini unawaambia watu nataka nusu finali, usajili wako ni wa kawaida, ndo yote yanakwenda kutoka. Kama wangesema kwamba bana timu yetu tunaitengeneza itachukua misimu miwili misimu mitatu, kwa hiyo malengo yetu ni kufikia hatua ya makundi, nani leo angelalamika? Hakuna. Na ndio wenzao walikuwa wajanja, sema si msimu bwana, tunataka tuishie makundi. Unafikiri walikuwa wajinga wale? Hapana.
Na wakavuka mpaka.
Wakavuka. Kwa hiyo ukivuka inakuwa ni surplus. Yeah.
Na ukitazama mpaka sasa hivi toka Young Africans anaanza kuchukua back to back hadi mara tatu ya Simba, wamepita makocha wasiopungua 8. Pengine unaweza kusema ni anguko lingine ambalo limepelekea wao kushindwa kubato au kuwapa challenge Young Africans.
Ndio ninachokuambia kwamba hiyo pressure. Yaani wanataka nguo wafue leo, muda huu wafue nguo, dakika hiyo waanike, wapige pasi wavae. Haiwezekani. Huu ni mpira. Kwa hiyo lazima uwe na project.
Na ukitizama sasa hivi mashabiki wa Simba walio wengi wameonekana kuwa na imani na kocha Juma Mgunda. Pengine katika kipindi hiki kama watakubali kuitengeneza timu, ni wakati sahihi wa kumwachia timu Juma Mgunda kama unavyoona anavyoiendesha sasa hivi Dominic.
Nafikiri sasa nitakwambia nani, kupanga ni kuchagua. Yaani unataka kufanya nini? Kwa wakati gani? Kwa muda gani ili upate nini? Kwa hiyo hayo ndio yatakayo kuongoza wewe sasa kuweza kujua ni unachokihitaji. Kwa hiyo kama wana malengo Ya kutengeneza timu ya muda mrefu ambayo itakuwa na pressure na hawataki kutumia bajeti kubwa, wachezaji wa ndani wawatengeneze, watumie jina la Simba, Mgunda hata kusaidia. Lakini kama wanataka project ya muda mfupi, Mgunda hawezi kukusaidia.
Maana yake wanahitaji kocha ambaye
Ni lazima, definitely lazima upate mwalimu mwingine ambaye mwenye hizo levels, kwa sababu
lakini kwa maoni yako,
hata wachezaji sawa wanakuwa wako inspired na mafanikio ya mwalimu. Siwezi kumshia heshima yake. Mgunda ni mwalimu ambaye namheshimu, ni miongoni mwa walimu wazao ambao mimi binafsi nawakubali, mtu muungwana, mstaarabu, mwenye upendo, mtu ambaye hana kisirani, lakini wakati mwingine kwamba ule mzigo wa Simba ni mkubwa sana kwa Juma Mgunda. Ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana.
na ukitizama kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wao wanaamini kwamba mafanikio ya Simba misimu mitano mfululizo wanaingia katika hatua ya robo finali CAF Champions League mara 4 kama sijakosea, na shirikisho mara moja. Wao wamekuwa wakizungumza kwamba baadhi ya makocha ambao miaka ya nyuma waliwafikisha katika hatua ile walikuwa ni wakocha wazao, kwamba bado wanaamini katika wakocha wazao kwamba wapewe nafasi wakiongoza kikosi cha Simba pengine wanaweza kafikika katika mafanikio ambayo wana Simba wanatamani.
Walikuwa na kocha gani mzawa katika mafanikio hayo waliopata?
Simba
Nani kocha mzawa ambaye aliwafikisha kwenye mafanikio hayo?
miaka ya 80 na 80 huku nyuma ndo wanasema kwamba Waafrika
Sasa huko miaka ya nako bwana. Mpira huo sio mpira wa saizi. Mpira wa zamani ulikuwa mpira wa lizani, nishakwambia hapa. Tuzungumzie hapa current mwalimu gani ambaye unasema Simba amesaidia kufika robo finali hapa? Mzawa. Na sio Simba tu, hata Yanga. Nani?
wanazungumzia makocha wa Afrika, achilia mbali na wenye wanasema wenye ngozi nyeupe, sijui wao wanasema hivyo mashabiki wa Simba,
Hamna, huko ni kutapatapa tu. Sio kweli. Makocha ni makocha, ni taaluma. Wanaona makocha ni makocha, ni taaluma, lakini wakati mwingine ni kutokana na maono ya klabu husika. Yaani mwalimu afukuzwi tu kwenye timu pekee kwa makosa bora. Mbona makocha hao waliowafukuza wameenda kupata timu zingine kubwa kuliko Simba?
na wamekuwa hawakai muda mrefu.
Au hao ambao wanawafukuza wao. Nani Yuna Sven hajakwenda kufundisha nani Wydad?
Wydad Casablanca,
Wydad na Simba timu ipi kubwa?
Wydad utaita.
Mbona Simba kwa walimfukuza? Kwa kina Gomez wale wote.
Hoja inabaki kwamba ni kutapatapa,
Hoja ni kwamba malengo wanayojiwekea na malengo wanayowapa walimu haya reflect na resource walizonazo. Hata mchukue Pep Guardiola leo uje kumpele Yanga umwambie ndio uchukue klabu bingwa dunia Yanga ile, anaweza kuchukua? Haiwezekani.
maana yake malengo yatakuwa makubwa, lakini resources haiendani na timu,
Ili afikie maana yake umtafutie resource ambazo zita reflect. Ndio maana hata Pep akaenda kwenye timu ananunua. Leo umchukue Pep Guardiola leo umpeke pale Norwich, umpe timu ambie iwe bingwa Uingereza kwa sababu ni Pep Guardiola. Hakipo hiyo kitu. Lazima malengo ulionayo ya reflect na resource. Atakwambia unataka nije kuchukua bingwa wa dunia nikiwa na Yanga, ndio naomba nitenge budget ya bilioni 100 na niza kusajili, unazo? Kwa soka la Afrika naomba bilioni 100 niweke pembeni na za usajili.
inakuwa ngumu sana kwangu.
Unazo? Sasa kwa ngumu. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine tuna makocha wanafukuzwa kwa ajili tu ya kuwa sio tunawatoa sadaka. Sababu wakati mwingine sio rahisi kwa timu nzima kuweza kuifukuza au kiongozi uweze kujiuzuru, ondoka mwalimu.